Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake unaenda Mauritius. Mtanzania ataweza vipi? Kwenye wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji, ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui ni hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnaomsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekezea fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi wa fulani nitaonekanaje? Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, haya, asante. Nashukuru. Ndugu zangu wasanii, viongozi wetu wa serikali, tunaomba mtutengenezee utaratibu sahihi ambao utafanya biashara hii ifanyike. Muziki ni biashara, inaingiza mabilioni ya fedha. Tuko na ndugu yetu kutoka kakaangu Mr. Haruni pale, mzee wangu Mr. Haruni kutoka Ziki, ni kampuni ambayo inanyanyua na kuwezesha sana wasanii wa Tanzania. Mr. Haruni, tafadhali tawapungie tu mkono. Tafadhali simama wapungie tu mkono. Mr. Haruni nilikuwa nazungumza naye juzi South Africa, anasema moja ya vitu ambavyo hata yeye anaogopa kwamba sheria na kanuni zilizotengenezwa na BASATA haziwapi wao namna nzuri ya kufanya biashara na watu. Mr. Runi ndio anafanya distribution albamu ya Barnaba. Mr. Runi ni msanii naye na wasanii karibuni wote huko ndani. Hebu ni ndugu zangu wasanii, muziki sasa hivi ni biashara na wakati wetu tutumie vizuri katika namna ambayo utatupatia fedha, lakini kuleta heshima na nidhamu na kutupa sifa katika taifa letu. Baada ya hayo tukumbuke tarehe 23 tuna sensa. Sisi ni jukumu letu kama wasanii tusitumie usanii wetu tu katika kuzungumza mambo ya ovyo, lakini kuhamasisha na kusaidia kuambia jamii kwamba lazima tarehe 23 hii sensa ya watu na makazi tukafanye. Kwa sababu mimi imagine nyumba usijue ina idadi ya watu, utawezaje kuwapa chakula? Wewe ukaondoka kama baba hujui na watoto wangapi, utawapaje nguo? Utanunua nguo ngapi unapoenda?